This is BMTV online channel.
Ndugu wanahabari, siku ya leo kutoa tamko hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi chake cha miaka 5, pamoja na nafasi kubwa ambazo amewapatia watu wenye ulemavu katika serikali yake. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku ya leo, lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Kwanza niseme kwamba kwa awamu ijayo watu wenye ulemavu tuna changamoto kadhaa ambazo bado zinatukabili, lakini tunaamini kabisa kupitia serikali ya awamu ya tano na kupitia awamu ijayo ya Mheshimiwa Rais changamoto hizi zitaweza kuondoshwa. Mfano changamoto ya afya. Mheshimiwa Rais amejitahidi kuboresha vituo vya afya, kujenga hospitali na hospitali za kanda, lakini kwa kazi kubwa ambayo imefanya Mheshimiwa Rais, tuna matumaini makubwa kwamba awamu ijayo ya Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa huduma ya matibabu ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino utakuwa ni upatikanaji mzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali ya awamu ijayo inayokuja chini ya Mheshimiwa Rais itaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu dhidi ya mionzi, dhidi ya saratani ya ngozi ambayo inasababisha watu wenye ualbino kufariki. Na Mheshimiwa Rais ameshaanza jitihada, tumeona sasa hospitali hizi zinajengwa. Kwa ni kazi yetu sasa sisi kuendelea kushauri na kupeleka mapendekezo yetu, nini tunataka kifanyike. Lakini kwenye eneo la uchumi tumeona kuna 2% ambazo zinatengwa na halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinawanufaisha watu wenye ulemavu. Kwa tuna matumaini kabisa kwamba kwenye serikali ya awamu ijayo halmashauri nyingi zitatenga asilimia hizi 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lakini tuna matumaini makubwa kwamba bajeti za halmashauri zitaongezeka na hivyo kuwezesha watu wenye ulemavu kuweza kupata fursa ya kukopa zile 2% ili ziweze kuwasaidia kuondoka kwenye umaskini. Lakini tuna matumaini pia kwamba serikali ya awamu ijayo ambayo itakuwa chini ya Mheshimiwa Rais, tutapata nafasi nyingi za uongozi ambazo nafasi hizi zitawafanya kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliviomba vyama vya siasa kuwapa nafasi watu wenye ulemavu. Na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, na baada ya uchaguzi tuna matumaini makubwa kwamba watu wenye ulemavu watashiriki kikamilifu katika nafasi za maamuzi ili kuweza kushauri masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu katika hayo maeneo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshatuonyesha njia. Kwa na sisi sasa kama watu wenye ulemavu pamoja na serikali pamoja na vyama vya siasa kuchukua maono ya Mheshimiwa Rais ili kuweza kutusaidia kupata nafasi za uongozi na za maamuzi ili watu wenye ulemavu waweze kujitetea, waweze kushauri ili tuweze kujenga Tanzania moja.
Ya sasa.
Yes, tunaweza kusema kwamba serikali imetekeleza wajibu wake. Kwanza kutenga tu hizi 2% ni matokeo makubwa sana na serikali inahitaji pongezi kubwa. Sababu mwanzo tukumbuke kwamba ndugu waandishi, kulikuwa kuna 5% kwa kina mama, 5 kwa vijana. Lakini baadaye serikali ikaona kwamba kuna kundi la watu wenye ulemavu ambalo na lenyewe linastahili kupata mkopo. Kwa hiyo kupitia sasa serikali ukaamua kuwekwa, tukaamua kumega kutoka kwenye 5% za kina mama, kutoka kwenye 5% za vijana, tukachukua moja moja, serikali ikachukua moja moja, na hatimaye tukapata 2% ambazo leo tumeshuhudia matokeo makubwa ya watu wenye ulemavu wengi wamekuwa kwenye vikundi wanaendelea kunufaika. Lakini sisi kama sasa watu wenye ulemavu pamoja na kwa kushirikiana na halmashauri husika tunaendelea au tuendelee kuwahimiza watu wenye ulemavu Waweze kuchangamkia hii fursa, kwa sababu wengi wa watu wenye ulemavu hawajui kwamba kuna fursa kama hii. Kwa sisi kama watu wenye ulemavu tumekuwa tukiwahamasisha watu wenye ulemavu wenzetu na tunaendelea kuwahamasisha watu wenye ulemavu wenzetu kwenda kuchangamkia hii fursa 2%. Lakini pia kwa halmashauri ambazo bado hazijatenga fungu, kwa hiyo kuna halmashauri zingine bado hazijatenga fungu, kwa niziombe kwamba zitenge sasa bajeti hii 2% ili watu wenye ulemavu waweze kuipata, ili hatimaye tuweze kuondoa umaskini kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi. Kwa tunaamini kupitia hizi 2% zinaweza zikawasaidia kuondoa changamoto ya umaskini. Ya kushukuru. Yes, kwanza niseme kama ambavyo nimeeleza kwenye tamko la watu wenye ulemavu, serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana, kwa sababu tulishuhudia ukatili mkubwa uliokuwa unafanywa na watu wachache kwa imani za kishirikina, na maisha ya watu wenye ualbino yalikuwa ni maisha ya changamoto nyingi. Kwa hiyo lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia, tumeshuhudia vitendo hivi vimepungua kwa kiasi kikubwa, na ni uimara wa jeshi la polisi, uimara wa serikali ndio umefanya haya yote yamepungua. Kwa sisi tunaendelea kuiomba jamii, kwa sababu tatizo liko kwenye jamii. Tuendelee kuiomba jamii iwaone watu wenye ulemavu, watu wenye ualbino kama sehemu ya jamii. Tushirikiane katika shughuli za kimaendeleo. Mtu mwenye ualbino ni sawa na watu wengine tu, hawezi, kiungo chake hakiwezi kuleta utajiri. Kwa ndio maana sisi leo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu chini ya uongozi wake haya yamepungua. Kwa sisi watu wenye ualbino tukaona tusikae kimya, tumpongeze serikali ya awamu ya tano kwa sababu bila wao leo tungeendelea kushuhudia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kusisitiza wale wanaofikiri viungo vya mtu mwenye ualbino vinaweza kuleta utajiri, hapana. Mheshimiwa Rais amepambana sana kuhakikisha watu wenye ualbino wanapata nafasi. Ndio maana hata akamteua Dr. Possi kuwa balozi, lakini pia amemteua naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Ali Possi kuwa naibu katibu mkuu. Hii yote ni kutaka kuonyesha Watanzania kwamba hawa watu wenye ualbino wanaweza kama watu wengine. Kwa hiyo mimi na matumaini makubwa sana na serikali pamoja na jamii kubadilika. Nakushukuru.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, umeweza kumsikia mwenyekiti wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu wa Ngozi Mike mkoa wa Dodoma akizungumza mengi kuhusiana na serikali ya awamu ya tano. Kwanza akielezea utendaji kazi yale ambayo yameweza kufanikiwa na serikali ya awamu ya tano, lakini kubwa zaidi ameisifia serikali kwa kuweza kutokomeza dhima na imani ya baadhi ya watu waliokuwa wanaamini kwamba viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino vinaweza kuleta utajiri, lakini pia vinaweza kuleta uongozi ama kupata cheo katika nyanja tofauti tofauti. Ameendelea kuisii serikali kuendelea kutia mkazo na usisitizo kwa watu wenye ualbino, lakini kuweza kuwawezesha kupata mafuta ambayo yanaweza kuwakimu na kuwastahimili hasa katika wakati wa jua kali. Endelea kuwa pamoja nasi BMTV Tanzania kwa update zaidi. YouTube nenda ka subscribe pale BMTV Tanzania, lakini tembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
This is BMTV online channel.